Dunia, yaani wanakimbizana na mali za dunia. Hao werevu wanaendelea kujitayarisha, yaani kuweka taa zao mafuta, yaani taa zao kuendelea kujaza mafuta. Wale wengine kwa sababu wako na taa na hazina mafuta, yaani wako na mali za dunia lakini hawana wokovu. Ninasema ya kwamba ole wake, kwa sababu Bwana anakuja. Ninasema ya kwamba ole wake ambaye ako na taa na ina mafuta. Bwana anakuja, Bwana anakuja. Weka taa yako mafuta kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu siku atakayekuja haujui kamwe, yeye ndiye anajua.
Amen.
Soma.
For ever since the Father fell asleep, all things are continuing as they were from the beginning of creation.
Haleluya. Simamia hapo. Wanasema hivi maneno ya kupuuza, tangu baba zetu walipokufa, yani kulala ni kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuanga tunaambiwa habari ya kurudi, tulikuwa tunaambiwa habari ya dunia kuisha. Haleluya.
Amen.
Tuliambiwa na wakakufa wakapita, na sisi tupo, na saa hii sisi ni wazima. Haleluya.
Amen.
Tangu dunia ilipoanza hii habari, haleluya, na haijawahi timia habari ya dunia kuisha, habari ya Yesu kurudi, hatujawahi. Haleluya. Mambo za kupuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio scoffers ama watu wa kupuuza wanaulizana, wanaulizana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umefika kwa sababu ya injili ya kunawiri, watu hawataki Yesu arudi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya injili ya kuprosper na vitu za dunia, mtu kwa mawazo yake hataki Bwana akuje dunia hii. Anataka apate ngari, apate mapesa, apate sijui nini, apate sijui nini. Kwani hamjasoma Biblia inasema ya kwamba hata ukipewa vitu vyote vya dunia na una mwana wa Mungu, umepoteza uhai. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema hata upewe mali za dunia zote ziwe zako na huna uzima, hauna Mungu, hauna Yesu, nakwambia wewe ni bure, umepoteza. Umepoteza. Haleluya.
Amen.
Yes. Hii injili mnahubiriwa, mnaambiwa tu ni gari. Wewe unaenda Sunday tu, kwa mawazo yako tu ni gari. Waambiwe vile utapata gari, waambiwe vile utapata pesa, waambiwe vile utaoa, vile utaolewa, mambo kama hayo, kama ndoa iliharibika vile Bwana atarudi, mambo kama hayo, umulikiwe kwa boma yako, mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mawazo yako, vitu za dunia tu, haujali mambo ya wokovu. Wacha nikwambia kwamba hayo mambo unayoambiwa tu haiwezi ikarudisha uhai wako, haiwezi ikasaidia uhai wako kamwe na kamwe na kamwe. Yesu Kristo ndiye anaweza kurudisha uhai ama kukuokoa. Hey. Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye anaweza. Unaweza pata hizo vitu zote. Sasa hiyo unaambiwa lete pesa hivi, lete hii, lete hii, lete hii utaona hivi, lete hivi utaona hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lete hivi utaona hivi. Haleluya.
Amen.
Yote ni bure. Bwana asifiwe. I tell you ni bure. Bure. Watu wa kupuuza. Mtu anataka vile atapata mali. Mtu anataka kuhubiri Yesu lakini akiwa ameelekeza tamaa zake tu, anjali maisha ya wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mtu kabisa wa kujua huyu mtu kabisa anataka atimize mahitaji yake. Haleluya.
Amen.
Atakuuzia kila kitu. Atauza kwa jina la Yesu. I tell you atauza. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakuuzia. Akifanya kitu kifanye miujiza, hicho ndicho atakuwa anauza. Ukweli. Ninasema mtu yeyote anataka kunawiri kwa jina la Yesu, akifanya kitu tu kifanye muujiza, watu wakuje, hicho ndio kitakuwa hicho. Hicho. Haindo. Kitakuwa hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Si watu wafunguke macho wajue tuko siku za mwisho. Siku zinangonga hivi za mwisho. Haleluya.
Amen.
Na Yesu anakuja kuchukua kanisa.
Wacha nikwambie wewe unayenitazama, wewe unayenisikiza, Yesu anakuja kuchukua kanisa. Hata waleo anaweza chukua, hata kesho anaweza chukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atachukua waliojitayarisha. Biblia inasema katika Mathayo 25 kulikuwa na wanawali 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawali watano walikuwa werevu na watano walikuwa wajinga. Wacha nikwambie, hilo ni kanisa. Hiyo ni mfano wa kanisa wa Kristo Yesu. Kuna watano wajinga na kuna watano werevu. Hao wajinga walienda kutafuta mali za dunia, yaani wanakimbizana na mali za dunia. Hao werevu wanaendelea kujitayarisha, yaani kuweka taa zao mafuta, yaani taa zao kuendelea kujaza mafuta. Wale wengine kwa sababu wako na taa na hazina mafuta, yaani wako na mali za dunia lakini hawana wokovu. Ninasema ya kwamba ole wake kwa sababu Bwana anakuja. Ninasema ya kwamba ole wake ambaye ako na taa na ina mafuta. Bwana anakuja, Bwana anakuja. Weka taa yako mafuta kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu siku atakayekuja haujui kamwe, yeye ndiye anajua.
Amen. Amen.
Amen. Wewe una ni nini inafanya Yesu anapeana mfano wa wanawali 10, bikira 10, kanisa. Haleluya. Kanisa la Yesu na limegawanyika saa hii, wajinga watano, werevu watano. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Maneno hii vita amezungumza, na sisi tuko wakati kama wa leo tunazungumza hayo. Tuwe makini siku za mwisho za watu wa kupuuza. Haleluya.
Amen.
Mtu atakwambia fanye hivi ndio unawiri, na mtu si anaambia nifanye hivi ndio nipenye mbingu. Hakuna kitu cha maana duniani kama mwanadamu akipenya kwa Mungu, akipenya mbingu. Haleluya. Kwa sababu yake. Matthew chapter 7 from verse 21 kuteremka. Mathayo, soma Matthew chapter 7 from verse 21. Na hiyo ndio inazungumziwa hiyo pia ukilinganisha katika Mathayo 25, ile mabikira 10, watano werevu na watano wajinga. Haleluya. Ni hiyo. Maana wale wajinga walikuja kungongea Yesu milango, ngongo ngongo, tumekuja, tumekuja Bwana. Akamwambia nendeni huko siwajui. Hapa pia watasimama mbele ya Bwana, wamwambie Bwana, tulifanya miujiza, tukaombea wagonjwa wakapona. Hey, atawaambia nendeni huko, hamkufanya mapenzi ya Mungu. Mkahubiri mbesa, mkahubiri manyumba, mkahubiri vile unaweza nawiri, mkahubiri mali za dunia, mali za dunia. Ambaye Mungu, hiyo ni nyongeza kwa Mungu. Biblia inatuambia tutafute uso wa Bwana, tutafute ufalme wa Mungu na haki zake, na hizi vitu zingine tunahitaji zitaongezwa. Na unaposoma hiyo Matthew chapter 6 utaona ya kwamba vile watu huhangaika na kutafuta vitu, wanatafuta, wanatafuta, lakini Yesu anatuelezea hizi vitu mnahangaikia, hapana. Hangaikieni ufalme wa mbingu, tafuteni ufalme wa mbingu sana, na hizi mali mnataka tu ni nyongeza, mtaongezewa, mtaongezewa gari, mtaongezewa manyumba, mtaongezewa tu, lakini kitu cha kutia bidii cha mwanadamu ni kutafuta uso wa Bwana, ni kutafuta Bwana, ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Amen.
Ili awe na uzima wa milele, ili asipoteze kamwe. Ni kwa sababu unaweza kuwa na gari na upoteze uzima, unaweza kuwa na manyumba na upoteze uzima. Ninasema ya kwamba Bwana alisema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, na mali ile unaotafuta utaongezewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo za baraka za hapa duniani kwa Mungu ni nyongeza. Haleluya.
Amen.
Kama vile Biblia imetuambia siku moja ni kama elfu. Siku moja inaweza kuja hivi, Mungu akuinue, akubariki. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo sio jambo nishindie hapa kukwambia hiyo, hati utabarikiwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ako na Bwana amebarikiwa. Ninasema mtu aliye na Yesu amebarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nia ya Bwana kufa msalabani ni wokovu. Wokovu, watu watubu dhambi, wasamehe dhambi. Soma Matthew chapter 7 verse 21, 22 and 23.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven.
Nasikia sio kila mtu asemanga Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu atakayeingia mbinguni. Ehe.
But the one who does the will of my Father who is in heaven, on that day many will say to me, Lord, Lord, did we not prophesy in your name?
Unasikia? Did we not prophesy in your name? Yaani hatukutoa unabii kwa jina la. Unajua kuna vitu jamani, kuna vitu za kutafakari. Yaani kuna kitu unafaa kaa chini utafakari. Si neno tu inapita. Kanza hapo unaweka pause. Biblia inasema ya kwamba wanauliza Yesu, hatukutoa unabii kwa jina lako? Bwana asifiwe. Hatukutoa unabii kwa jina lako? Mlitoa. Haleluya. Soma.
And cast out demons in your name.
Simamia hapo. Wakatoa mapepo kwa jina la Yesu. Wanamuuliza Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakatoa pepo na jina la Yesu. Endelea.
And then will I declare to them,
Ni Yesu sasa anaandikilia.
I never knew you.
Siwajui.
Depart from me,
Tokeni hapa.
You workers of lawlessness.
Nyinyi, Bwana Yesu asifiwe. Lawlessness yaani ni kama hakuna sheria, hakuna kanuni yeyote, hakuna kitu kinaweza tuzuia tusifanye dhambi, hakuna chochote, tunaweza fanya chochote tunataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyeokoka ni mtu wa kujizuia, ni mtu anafaa kujitenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa ni mtu duni, lakini kama umejitenga na dhambi na umempokea Yesu, utaona uzima wa milele. Na hiyo ndio kitu cha maana. Lawlessness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nilifundisha practicing righteousness. Nazungumzia katika First John. It's good to practice righteousness. Yaani unajizoesha kufanya haki kila siku. Usijiweze kufanya kama hakuna sheria. Kuna sheria. Kuna sheria za kufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunazo. Haleluya.
Amen.
Kunazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu walifanya tu kusudi zao, hawakufanya mapenzi ya Mungu, Bwana atawaambia nendeni huko siwajui. Haleluya. Nendeni huko siwajui. Hawa watu walifanya miujiza duniani, wakatoa unabii duniani, wakafanya mambo makubwa, wakafuatwa na wache niwaambie ukweli. Mtu kama huyu akitokea na hana nia ya mbingu, atafuatwa na watu wengi, lakini atakuwa anapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafundisha neno la Mungu, watu washike ukweli. Wewe ukigongwa na neno la Mungu, ngeuka. Ukisikia umegongwa na neno, wewe ngeuka. Bwana asifiwe. Lakini neno ndio linalopima. Neno ndio kipimi, neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Wale mabikira watano wajinga walikuja ngongongo ngongongo ngongo. Bwana tufungulie. Hata siku ya Nuhu. Haleluya.
Amen.
Wale wanaojua kuogelea vizuri walikuwa wanaogelea, wanaenda kwa mlango, wanangojea Nuhu, Nuhu tufungulie. Bwana alifunga na akaenda na funguo. Yesu naye atawaambia nendeni huko siwajui, nendeni huko mkono wa kushoto, mkono wa kushoto wa jehanamu. La makata la mazaya. Haijalishi sifa ulizopata duniani, haijalishi watu walikuinamia kiwango gani, huwa haijalishi ulifanya miujiza, ulikuwa unafuatwa na watu wangapi, haijalishi, haijalishi hiyo. Ile inayojalisha ni kufanya kusudi la Bwana, ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kufanya kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana kufa msalabani ilikuwa ni watu waokoke, watu waachane na dhambi, watu waache uzinzi, watu waache mambo maovu.
Watu waache uzinzi, watu wageuke, waache wizi, waache magorofi, ili watu waokoke. Hiyo ndiyo ilikuwa kusudi la Bwana duniani.
Amen.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Kwa nini Yesu alikuwa anahubiri akigonga Mafarisayo? Unajua injili ya kugonga watu hatakangi. Lakini swali ni kwa nini Yesu alihubiri, anahubiri anawagonga? Kwa sababu hao ndio wamesoma sheria ya Musa, wako na sheria za Musa. Hao ndio wanapaa kuelekeza watu kwa njia ya ukweli, lakini wanapotosha hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata waleo watu wanapotoka kwa sababu ya manabii na ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakimbiza Yesu kwa sababu ya miujiza. Haleluya.
Amen.
Miujiza ili ufanikiwe katika maisha yako, lakini mambo ya wokovu hautaki. Hiyo ndio kitu kilioko. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu hata ujuani na wokovu, miujiza. Kule kunatendeka miujiza huko ndio nako kimbilia. Lakini wokovu ujali, ole wake. Siku inakuja, tubu dhambi. Siku inakuja. Siku inakuja kama vile siku ya mtu ikifika duniani ya kuondoka, huwa anaondoka. Na siku ya Bwana itafika hivyo. Hakuna chochote kitakachosimama. Vile watu huomboleza, hata siku hiyo ni kuomboleza. Na badala ya uomboleze, si utubu dhambi zako, si umgeukie Kristo Yesu na utafute kusudi la Bwana duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku zinakuja. Haleluya.
Amen.
Amina. Kanisa watano werevu na watano wajinga. Wako na taa na hazina mafuta. Wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hao wanatafuta matumbo zao zichive. Mtu akiitwa mahali kwenda kuperform ama kuhubiri, anataka kujua mbaachi itawekwa pesa ngapi. Niko thogie. Mtu akiitwa mahali kuhubiri, kwanza anataka kujua kama mbaachi itawekwa kitu, na anataka kujua kiwango chake. Siku hizi wanauliza utaniwekea mafuta? Siku hizi wanauliza hivyo. Hata kama mtu hana gari, atauliza utaniwekea mafuta? Akiitwa mahali kuhubiri. Haleluya. Ukiita mwimbaji kuperform mahali, anataka kulipiza pesa. Na utaniwekea gari mafuta kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanalipiza kabisa. Kusimama hiyo stage 100,000. Siku mtu anatafuta mali na tamaa. Haleluya.
Amen.
Yaani huyo mtu hayuko kwa mapenzi ya Mungu akahubiri injili, watu wabadilike, watu wabarikiwe. Hapana. Anataka yeye akienda kupiga injili pale apate ngiri zake 20 kwa bahasha. Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Ole wake anaotafuta, anaotumia jina la Yesu akitafuta fedha na tumbo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atakwambia enda huko, hata kama uliombea wagonjwa wakapona, hata kama ulitoa unabii ukatimia. Toka mbele yangu, kushoto, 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 mbuzi ni kushoto, ng'ombe ni kushoto, hey, ni kushoto, kushoto, fukuzeni, kondoo kulia. Hey. Haleluya. Sinawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli mtupu. Na, unaona pastor anakupigia simu. Haleluya.
Amen.
Anakuita kwenda kuhubiri. Unamuuliza pastor, utanipatia sadaka ya pesa ngapi? Anataka ajue kwanza na ako serious. Kama kutoki sadaka mzuri hawezi kuja. Unachongoa mapasta. Nachongoa injili ya uongo, manabii wanaoenda na tumbo zao mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alipokuja duniani, Mafarisayo ambayo walikuwa wamesoma sheria za Musa, hao ndio wangehubiria watu walainike, wakanyange, hao ndio alikuwa anakemea. Percentage kubwa ya ubiri ya Yesu alikuwa analinganisha mfano na Mafarisayo, watu wapotofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata waleo manabii wa uongo, mtu tu ni tumbo, anajali tu apate pesa, apate nini. Haleluya.
Amen.
Na anatumia jina la Bwana vile Biblia imetuambia. Haleluya.
Wanamuuliza Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Na wanajua watakuwa na ujasiri kwa sababu wanaona inatimia duniani, wanaona wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Certificate ya mbinguni si miujiza. Si miujiza. Certificate ya kuingia mbinguni si miujiza. Si kwa sababu unaombea wagonjwa wanapona. Sio hiyo. Ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya nini? Mapenzi na makusudi ya Mungu. Mjueni Kristo. Kristo alikufia nini? Mjueni Kristo. Kristo alikufia nini? Dhambi. Haleluya.
Amen.
Kumjua Kristo, Kristo alikufia nini? Dhambi. Haleluya. Neno linabaa likuelekeze ukanyange kwa njia ya ukweli. Lakini huu upanga watu watakangi kukatwa. Lazima tukate. Bwana asifiwe. Neno ni ukate upanga. Ni upanga ukatae kuwili. Lazima neno la Mungu likate. Bwana asifiwe. Kujua mtu aendi na laini ya Mungu. Hao wachungaji, manabii, kujua aendi kwa laini ya Mungu. Angalia neno tu, usijali. Biblia inatuambia kila unabii tusiupuuze, lakini tuupime na neno. Tuupime na nini? Na neno. Unabii wote wewe ukitolewa unabii usipuuze, lakini upime na neno. Haleluya. Kama umetolewa unabii na neno linaambia nikitolewa unabii ninunue, basi tanunua. Lakini kama inaambia nisinunue, basi hapo nitasema neno kama isemi hivyo, basi hii kitu haiko laini na Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaweza enda uhubiri mahali umeitwa. Haleluya.
Amen.
Pasipo hata kusema niwekee kiwango hiki, niwekee kwa mbacha. Hapana, enda pika injili na Mungu akubariki. Unaweza enda uhubiri pale, haujawahi kuwa na gari. Haleluya.
Amen.
Mtu anguswe pale, anguswe na Mungu akufuatie funguo za gari. Mungu hizi vitu ni nyongeza, hawezi kosa kupeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usiweke tumbo mbele ama tamaa. Lust. Wanaongozwa na tamaa zao. Usiweke hiyo. Hubiri injili, watu wangeuke, watu wamfuate Kristo, watu warekebishe, watu wamjue Kristo na kusudi la Kristo kufa msalabani, waijue na wafuate ukweli. Haleluya.
Amen.
Wakimbie kwa sababu ya dhambi, wasimame imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana hawezi kosa kukubariki. Mambo ya Mungu lazima uamue. Kuna scripture huwa inatumiwa vibaya. Haleluya.
Amen.
Na watu huwa wanageuza neno la Mungu na tamaa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo ya Mungu vile inalinganishwa tangu wakati wa Yohana hata wa leo, ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye nguvu walioamua. Haleluya.
Amen.
Huo ni uamuzi wa kuachana na dhambi. Ni uamuzi wa kukataa vitu zinaovutia watu duniani. Ni uamuzi. Si nguvu ingine, ile nguvu inaongelelewa pale. Ile ilikuwa na mitume waliosimama wakahubiri injili ya Yesu, wakiambiwa wasihubiri wanahubiri. Wanashikwa, mmoja anauawa, kesho yake unawakuta wanahubiri. Hiyo ndio nguvu inayozungumziwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakiambiwa nyamaza, wanyamazi kamwe, wanaendelea kupiga kelele. Haleluya.
Amen.
Tubuni dhambi. Yesu wa Nazareti alisulubishwa msalabani. Watu waokolewe, watu waache dhambi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio nguvu tangu wakati wa Yohana na wa leo. Ufalme wa Mungu anachukuliwa na wenye nguvu, na walio na nguvu wataunyakua. Sio nguvu ingine, si ya magari, si ya fedha. Haleluya.
Amen.
Ni ya uamuzi wa kuachana na dunia. Haleluya.
Amen.
Hata wewe amua siku ya leo mpokee Yesu. Amua umpokee Yesu. Amua ungeuke. Kama ulikuwa umeokoka umeenda kwa hiyo taa haina mafuta, basi leo rudia Yesu, taa yako ipate mafuta kwa jina la Yesu.
Rudi kwa Bwana, taa yako ipate mafuta. Rudi kwa Yesu, taa yako ipate mafuta. Geuza, unaweza geuka. Haleluya.
Amen.